Na hii ilikuwa 2023. Hii ilikuwa 2023. Sawa? Kuna maneno hapa. Wacha akuje hiyo saa niwaambie ni kwa nini nimeweka wasichana hapa. Haya. Angalia chat ya rafiki ya huyo msichana alipatia mimba na rafiki yake. Soma peke yako. Unasikia ball ni yake. Sawa, but usiambie mtu. Wacheni kunipigia. Saa hii sio masaa.
Ngoja nimalizie kusoma hii ya mwisho.
Soma hata hiyo ingine, kwani kesho?
Niliona ukipeleka mtoto aombewe. Nasi anajua. You can work hard for your kid.
Wewe tulia. Bado nitaweka mingi kuliko huyo. Na the sad part, this pastor, kuna mtu jana nimeandika kwa page yangu. Huyu.
Akiwa
Chinese sikusikizi. Chinese unanitext sahi inbox, unaniambia kama ninaweza kusikiza hata kidogo. Siwezi kukusikiza. Sahi ndiye ana
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
As long as I'm still waiting for your call. Oh my goodness. Aki imagine Anita naendanga, wezi Anita wezi amini naendanga kwa vitina mpaka nasahau. Si mimi najua kuongelea maisha ya watu mpaka nasahau. Imagine hiyo ni business. I'm very wicked though. But anyway, guys, tap tap. Wacha niweke kwa uwanja pia macho ionekane. Sasa guys, wacheni niwaambie. Morning dada, morning. Hi, Maximila, I think naona it's only. Okay, I'm going to bring, eh? You always look smart. Oh my goodness. And today I'm going to the saloon. Imagine, today I'm going to saloon. I'm going to cut off this. And also I'm going to take my son. Nataka niulizie son wangu bracelet. Meno zake ziko sawa. So I have to take that an appointment. Niende niweke eyelashes. I need to fix my nails. I need to look good when I'm opening the new stuff. And also I'm inviting people. Guys, I will have a day. I'll have my sponsors. They're going to come and support me. So that day nitawaambia ni lini ninafungua mizigo, msikose, cause watakuwa na bless watu. Morning Busy Bee, nitakuwa na mtu ambaye atasema Gigi nanunulia watu watano, Maxmila umenunuliwa viatu ya mtoto. Hey, like that. We're going to have a blessing day because I have a lot of people, my fans and my friends behind the camera, they want to support my business. So nitakuwa na hiyo siku like is a selling day, so that I'm gonna support all of you. Yeah, they will be blessing me, I will bless you people. Mtu atasema Gigi nanunulia watu 10 viatu, nawapea viatu. Gigi nanunulia watu, so just I can't wait. Yeah, Anita. So you guys, you have to be there and support me, and also I'll appreciate. And also if you say, oh Gigi nanunua nguo kama 10, take to orphanage. Gigi hizi malongi pia watu wenye wako kwa street, I'll do that. Okay. To me it will be 5. Me it will be 5. Oh my goodness, thank you. Noted. Oh my goodness. So much. I can't wait.
I'll be launching, sijui niite aje, I don't know, but I have my goods, so I want to sell it out before nizitravelishe. Nataka niose. I'll bless 5 people. Thank you so much. May God bless you. Definitely I'm going to check on you and then I will appreciate. Thank you so much. That day is very soon. Na inaenda kukuwa ni next week. So bado sijafix ni siku gani exactly. Mambo mrembo poa. So guys, I'm not happy. Thank you so much, Anita. God bless you. Guys, kama hujanitumia heart me nitumie. Kama hujashare live yangu, share the live. Na nimewaambia my platform, I'm gonna bless people they are real. Okay? Watu wenye wako real, people that they have problems na wako real, those people I'll stand with them. As long as na nyinyi pia mkisimama mnasimama na mimi. You support me by tapping, sharing the live, follow me, share the video and like that, stuff like that. Na ukikuja kuomba usaidizi, usiombe chakula. I like that, thank you. Omba business. Hata mtu akikupea 5000, uende ununue mitumba uanze nazo, okay? Team Gigi, na venye nawapei. Sorry, keep tapping, tapping, keep tapping, tapping. Today is my sister's birthday na ananipigia simu. I don't know what she wants to tell me, but hold on. Tap, tap, guys, nakuja. Guys, tap, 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 tap. Guys, tap, tap and share the live. Tap and share the live. Tap and share the live, guys. Tap and share the live. Tap and share the live, guys. Tap and... Sasa guys, wacheni niende kwa kitu. Thank you so much for, thank you so much. Thank you so much. So guys, wacheni niende kwa main topic yenye imenileta today. I have three cases. Three cases. Na hii kesi nataka mstand na mimi. I want to talk my own. Hii kesi ninaongelea ni ya watu watano in fact. Kuna kesi yenye nitamention Nyako, not in a bad way. Kuna kesi yenye nitamention Geoffrey, of course tutamuongelea. Alafu kuna kesi ya Chinedu, alafu kuna kesi ya Kawera, Nyawera na Pastor Kanyari. I have to buy. Okay, thank you, Anita. No problem. You're welcome. Guys, able to tap, tap, to tap, tap to share the live. Tafadhali, tap and share the live. Anita, nenda tu kukunini. Tuanzie ya Kawera. Hapana, ya Kawera, ya Kawera, ya Kawera na Nyawera na Kanyari. It's very long, okay? So hizi zingine nataka tu nizi, wanasemanga summarization ama sijui nini, I don't know. But nataka kwanza mnitapie mshare the live. Wacha nianze kwanza na hii. Nyako alitoa opinion yake kama watu wengine venye wanaweza toa opinion. Like Kanyari, like wacha tuache siwe Kanyari. Nyako alisema mtoto wa Kanyari Sky Kenya anafanya kwa TikTok is not a, yani anafanya vitu za watu wakubwa guys, eh? Let me start with that, okay? And that was her opinion. Yeah, thank you so much. Guys, kindly, I want to see you guys tapping and share the live. That is the only thing that I want you to see you guys doing. And remember, I have only 1 hour and a half. Cause niko naenda saloon, nangojea appointment yangu. Anytime ndapigiwa simu, I'll be removed, ndakuwa ninaenda. So mnitapie mshare the live. Tafadhali. Tap and share the live. Kama hujanifollow, ni follow. Kama huja like video zangu, like video zangu. Thank you, Masterminded. Sasa Nyako alitoa opinion yake kuhusu huyo mtoto. And then other people were like, Nyako, wachana na mtoto wenyewe kwa sababu pia wako anakaa na baba yake. I'll not go deep on that. Na si ya leo. Let me just ninyamaze. Hiyo tuta analyze cause I'm not in mood to analyze that. I need to analyze alafu ni play na audio msikie. Hiyo tutaongelea kesho when I have time. Wacha nikuje hapa. Faith Peters aliita Chinedu tasa. Faith Peters aliita Chinedu tasa, akaita Chinedu ni sura mbaya, akatusi Chinedu.
Faith Peters aliona bwana Chinedu alipita maybe kwa live yake. It's the same thing Faith Peters huwaga anafanya. Like mtu akipita kwa live yake, kama mimi nilikuwa ile issue yao na Nyakwari niliongelea. But let me tell you guys, I have nothing to do with Faith Peters. From today, mimi, Gigi Dollar, I will never go anywhere they disrespect me because I know myself, I know who I am. Let me stay on my own lane. As long as I don't beg anybody to feed me, as long as I don't put there my number to tell anybody to feed me, guys, you people, you should respect me and we should respect each others. Okay? So Faith Peters najua ata akinipata ataniokota, but mimi siyuko kwa ile mood. Hello host, hello. Me, I felt so bad Faith Peters kuita Chinedu tasa. Faith Peter, by the way, Chinedu is not a tasa. Chinedu si ati ni tasa, si ati Chinedu hawezi zaa. Anazaa by the way, lakini anataka kuzaa in right time. She does not want to bring the kids in this world when she's not okay. No, when she's not ready, okay? Some women here, they always give birth, alafu wanasha kuzaa, wanakuja kuanza kuombeombea watoto, si kupenda kwao, cause wanazaa kama time ijafika. You understand, guys? And you women, we need to stand by our fellow women. You understand? That's something imeuma sana Chinedu. Chinedu was not happy at all. At all. She's like, why Faith Peter aniite tasa? Kwa nini aniite sura mbaya? Ukijipanga ni vizuri. Thank you. Guys, are you supporting of that? Imagine, Kate, are you supporting of that? Now wauliza, are you supporting of that? Really? Really? Uite mwanamke mwingine tasa? Surely. It's wrong, right? Acheni niwaambie kitu moja na siwafichi. Na hii naye mkae mkijua. Mtu ambaye ananyamaza unamwita. Do you know, wacheni niwaambie kitu moja yenye na mnafaa mjue. Kuna vitu yenye unaweza ambia mtu na mtu akalia akakuachia machozi na ukapata laana. Me, I myself, I'm not happy. And this is how I always do to those people like those ones. Me, in fact, by the way, I don't like that. I'm not happy. Chinedu is my friend, and this is what I'm gonna do. Guys, that was not nice. I swear to God, imeniuma. Imeniuma sana. Block, confirm. I don't want, me, I've just blocked her because that is not good. Chinedu is my friend na nimefeel vibaya sana. Chinedu was so, so disappointed. Even she was not happy. And there's no any way I'm going to entertain a person who is hurting my friend. So, Chinedu, nime block Faith Peter. I don't want to be with somebody who is going to hurt my friend. And Chinedu, you know very well, you are not tasa. You are beautiful. You are beautiful and you are not tasa. And a good time ikifika wewe kuleta mtoto, the right time ikifika, you'll bring a baby. But what I'm going to tell you, usilete mtoto kwa hii dunia when you're not ready. Please.
Na hii pressure yenye Faith Peter amekuambia isikupee pressure ikuharakishe uende upate mimba kisha ulete mtoto. Just I've blocked Faith Peter for that, for good and for all. Na mimi sitaki kitu inaitwa drama. Sitaki kitu inaitwa drama. I've not talked anything bad. Comment section msiende mkagaslight ama nini na nini. Siko kwa mood za kutusiana, niko kwa mood ya kurelax na kujijua mimi ni nani. Okay? Sometimes I don't need to attract bad energy. You guys, you know that we have demons. Both of us, we have demons. Sisi wote tunakuanga na mashetani. Kuna ule mtu anakuanga na mashetani mazuri na kuna anakuanga na shetani mbaya. So ukiona kama watu kina Nyakwaro, they have bad demons. Unajua mtu kama Nyakwaro nikianza kugombana naye na connect na ile demon yake mbaya. Nyakwaro anajuaga hata si mcharazi. So I don't want to engage myself or to be related with some such demons. That's why I'm affected. Utapata unakuwa na mambo mingi na watu, the other person ako na demons zake, bad demon, that means anakuletea bad energy, negativity, na unapata unaanza kupata laana za bure, your things they are not going well. If you see you don't want to attract any demons and bad energy, block the person and move on. Chinedu is my friend na ako very hard. I swear to God. I swear to God. And you know what? Nimeblock Faith Peters because she has done nothing to me. Whenever I go to her life, maybe ataniambia Gigi kuja juu, nipande juu. But how my friend anaenda kufeel aje like seeing me, the person amuita tasa, nipite pale napanda juu. I don't do that. Let it go. Chinedu, you are not tasa. I know very well you are not. And you know yourself. Usiache kitu ikubadhe. Yeah. You'll bring the kids in right time when you are ready. Thank you. Na acha niwaambie venye nimeongea na Chinedu, words zenye ametoa. Guys, watch the space. There is a time and there is a day. Somebody's gonna look for somebody. Hata kusema tu pole, but it's gonna be too late. I swear to God. I'm telling you guys. Mi nawaambia kitu ya ukweli. Do you know mimi sitakangi kutusi mtu ati we ni kiwete? Cause I don't know if I will wake up in the morning nitembee nikapate uko accident nianze kaa kwa wheelchair. Sometimes we need to watch the words that we are giving. Maneno yenye tunatoa kwa mdomo tukipea watu. We have to watch those things. Okay? Are we okay guys? Usikuje ukatusi mtu maskini wewe. Leo hii vida ama business zako zote zitaanguka, vitu zako zitaanguka, utarudi kwa zero. And by the way, me I thank God that I'm not always here for competition. And because of peace of mind for my friends, I have to let it go. That is it. Chi, you are not Tasa, and I hope to see you soon, my friend. I hope we're gonna have nice time. We're gonna have nice moments. We're gonna have a lot of talks, big deals, and that is it. And me, I know very well how you plan for your future, how you want your kids. Mi na Chinedu tunaongeanga, ananiambia Gigi, when I want to bring my kids here, I want my kids to have this. She's my friend. I know how we talk. I know how she wants when she brings the kids in this world. Anataka watoto wake wakae maisha gani, you know? Some people here, they have kids, but their kids, they are suffering. It's just because mtu akipata mimba hafai kutoa. Kuna wale wenye walizaa in bad time, but they are struggling kulea watoto. So I'm going to end that conversation here. But you guys just know that my friend, she's beautiful and she's not tasa. Period. Period. She's not tasa and she's not ugly. Anaweza kuwa ugly kwa macho yako, but someone else, somewhere else, she's beautiful. Na mwanamke si urembo, mwanamke ni tabia. Na nimemaliza.
Period. Okay, wacha nikuje kwa story ya Geoffrey. Guys, Geoffrey analia. Nimepatana na video Geoffrey akilia akisema makazini zake walipiga mama yake mangumi. So kesi ya Geoffrey, there is somebody who reported Geoffrey na anatoka hapa kwa TikTok. Mtu ambaye alireport Geoffrey ni mtu anatoka hapa kwa TikTok, Kenyan TikTok. You understand? The person ana report Geoffrey ni mtu ambaye anatoka hapa kwa Kenyan TikTok ndiye ana report Geoffrey. Not Kenyan TikTok, anatoka kwa TikTok ndiye ana report Geoffrey. Sasa na huyu Geoffrey ni comedian. You know, you cannot understand Geoffrey kama ako serious ama ako jokes. That's the only thing that you guys you have failed to understand. You cannot know Geoffrey ako serious ama ako jokes. Sasa Geoffrey amesema mumuache tafadhali. Mumuache. Na Nyako alisema ni karma. Nyako alisema Geoffrey alikuwa ana celebrate venye alikuwa anapitia the same hiyo mambo yenye alikuwa anapitia. So hopefully Nyako, she's very happy what to Nyako not to celebrate because Geoffrey was doing the same thing the way Nyako alikuwa anapitia, alikuwa anasema guys, msinipige mawe. Msinipige mawe. They say what goes around it what comes back. So Nyako ana celebrate, Nyako amesema na bado, okay? So huyu Geoffrey kenye mimi naweza sema, Geoffrey uko out country, you have big opportunity. My advice to you, like Gigi Dollar, tafuta time ya kufanya kazi. Guys, can you tap and share the live? Tap and share the live. Remember this, kama wewe si hurt me, hujani hurt me, I'm not going to support you. If you have not hurt me, if you have not followed me, I will not give you any support. You have to go and like my video. I'll be only helping team members. Newcomer, you have to follow me and like my video. Mimi advice ninapea Geoffrey, atafute time kidogo ya kukua kwa TikTok na time kidogo ya kwenda kuwork. Listen, my followers, I always love you guys and I want to protect you guys and I want to give you akili, guys. Naomba mnisikize. Here in TikTok, if you don't have name, nothing, nobody's gonna help you. Kama naongea ukweli, nasema Gigi, I agree with you. Wewe ambaye hauna jina, hakuna mtu atakusaidia. Most of time Peter Kioi anawaambianga watu wanasaidika hapa. Mtu kama celebrity akikuja akisema ako na shida atachangiwa. Wewe mwenye una followers haujulikani, nobody's gonna help you. So mimi ndio nakwambia kila siku, use your platform wisely. If you have business, advertise business. If you can take other people na wafanyie advert, you post their business, you earn good money. That's the reason why nawaambia Facebook is paying. If you cannot post content here in TikTok, go and post on Facebook. Guys, can you tap and share the live? Kwa sababu naongea sana, msinikatishe katishe. So, sikizeni hapa. Geoffrey is a celebrity. Ame prepare the end of December, anataka mchango. So, watu watasema kwa nini hatu analyze Geoffrey? Right now, I don't analyze people kama wako chini. Cause hata Nyako venye alikuwa kwa shelter, sikuwa nampiga mawe wakati alikuwa chini. No. Of late, wakati alituambia mwende nyinyi wanawake and that all that. Nothing she did to me, hakunifanyia kitu yote Nyako. But me myself, I choose like, let me stay at distance because the disrespecting, it's too much, okay? Not every time I have to mention her name, but whenever I talk, I have to mention. So today I want to analyze Geoffrey. Mimi hakuna vile Geoffrey anataka Gigi unitoe kwa mdomo yako. Faith Peter, nikutoe kwa mdomo yako ndio nifanye nini? Umbwa wewe, gasia takataka, malaya wewe, kumanyoko kumanina wewe, umbwa wewe. Kwenda huko unafikiria mimi nakunyamazia yangu, unafikiria ndakunyamazia gasia wewe, takataka ibilisi. Na hiyo sura yako ya mkorogo. Nikutoe kwa mdomo uko na nini umbwa wewe, omba omba wewe. Unashinda ukiweka namba ukijifanya unaombea watu wa US na wewe ndio unajiombea guogni. Angalia takataka malaya wewe, gasia umemea manyoya mpaka kwa mataka, huna adabu ibilisi. Also I beg watu umbwa wewe gasia. Mimi na wewe nani ndio beggar? Look at you.
Look at you, mimi na beg nikiuza vitu zangu. Gasia wewe ibilisi. Unajifanya venye uko tajiri na unahangaika takataka ibilisi malaya mzee wewe. Chokora. Kaangalie kanaka na kiuno matako inaanzia kwa mgongo, kumanina kumanyoko wewe. Unafikiria venye umezoea kukanyaga watu wakikanyaga wakikogopa unafikiria ni mimi. Umbwa malaya mzee wewe. Takataka. Kauze kuma ibilisi wewe. Unaita mwingine tasa juu uko na watoto unaita mwingine tasa kumanina wewe. Ibilisi na mguu kaa rungu, mguu kaa chuma. Takataka. Nikutoa kwa mdomo nini? Kwenda uweke namba yako huko uombee watu unga, ukipea watu 200 yenye nabaki ukikula. I have liquor store. Unapiga kelele na unaishi kwa rento. Malaya mzee wewe. Gasia na sura kama paka. Nikutoa kwa mdomo una nini wewe mwanamke wewe unanuka mavi. Teremsha hiyo mkundu yako kwa guest yangu blali full blali fwagada wewe. Umbwa wewe. Gasia. Unafikiria venye umezoea? Last time nakuja kwa live yako unanitusitusi. Malaya enda ukauze kuma takataka wewe. Kwenda ukaongelea huko kwa live yako ibilisi wewe. Mwanamke mzima umemea manyoya mpaka kwa matako na una adabu. Sura imekupoka kama nini? Kwenda huko. Saa hii upeleke hiyo kondo yenye ulikuwa unapeleka kwa Kanyari. Gasia wewe. Ibilisi. Hiki kimwanamke kinakuanga attention seeker. Kinakuanga attention seeker. Gigi unitoe kwa mdomo. Nikutoe kwa mdomo nini? Na hiyo sura yako kama doli. Who told you tukikuwa mweupe ati lazima ndio uturingie ringie? Unaniliambia nini wewe na hiyo nyumba yako yenye una rent takataka hii? Umbwa wewe. Hiki kifake pizza kinakanga aje hiki kigasia hiki kimwanamke matako inaanzia kwa mgongo, mguu kaa mwiko, sura imekupauka kama soksi ya mganga wewe. Unaita mwingine tasa. Jua uko na watoto wawili unafikiria pia chini ndio hizi za malaya mzee wewe. Kauze kuma pole pole wewe. I have bar, I have liquor store. Hiyo ndio achievement yako. Wakati wengine wanajenga wakijiendelesha, blalifwagada wewe. Umbwa wewe. Enda fungua live yako unitusi takataka wewe. Faith Peter wewe ni mwizi in fact. Umbwa, ulibia Geoffrey. Angalia sasa sasa venye umeibia Geoffrey, Geoffrey analia. Malaya wewe. And don't ever compare yourself with me. I'm black. Wewe ni mweupe na nikitaka kununua mkorogo nitanunua. Umbwa wewe, malaya mzee wewe. Takataka gasia wewe. King'ang'ang'anga, king'ang'anizi wewe. Mguu kaa mwiko. Umbwa. Wewe Gigi, nitoe kwa mdomo yako na hiyo meno yako yenye imeoza. Kwenda ufungue live huko ukaombea watu unga, ukipewa pesa ukilipa rent. Unajifanya uko tajiri tajiri, tajiri mgani anakujanga anajiongelesha wewe? Unafikiria mimi utaniletea? Nani amekanyaga hii umbwa malai yenye natusi wengine wako Kayole na yeye mwenyewe anapiga kelele anaishi kwa nyumba yenyewe. Don't address me. Umbwa hii takataka hii. Gasia wewe. Na tumbo yako iko na manini. We, ui, wewe pastor. Pastor Steven unafanya nini hapa wewe? Pastor Steven unafanya nini hapa? Wewe pastor wewe. Ati sorry. Kuja hapa. Kuja hapa. Huyu pastor huyu. Faith Peter, Faith Peter, shukisha mkundu yako kwa guest yangu takataka wewe. Unajua unakuanga na kierele. At when you hear something unakuja nitoe kwa mdomo. Unaambia nani blali fwagada wewe? Blali full. Unaringaringa nini uko nayo wewe? Utaniambia nini? Takataka hii. Ati also you are beggar. Umainipea nini? Umainipea nini kama si kununua nguo kwangu? Let me not remind you what I gave to you, useless girl, idiot. Alafu pastor wewe.
My sister, calm down. Calm, wewe ni mtu wa maana sana, calm down. Pole, pole. Pole, pole, pole. Haki usiue watu, pole. Wewe ni master, pole, pole. Msamee, pole.
Wacha nikuulize, sasa hii ni Sunday, mbona yuko kwa church?
Niko kwa church, niko kwa ofisi, kuna mgeni anamalizia kupreach alafu niingie. Niko kwa church. Niko kwa church. Mwana watu bila wamejani, niko kwa church.
Kwani kanisa yako ni ya Illuminati, mbona iko na red red na white?
Hapana, hii ni ofisi my sister, usinipige haki. Haki, usinipige mtoto wetu, haki usinipige sisi. Haki.
Pastor, nilijua unataka kutrend. Sasa naomba uwithdraw hiyo kesi ya kusema ati we na ule msichana ati mlikuwa na kuibia. Tushakujua.
Ah ah. Hiyo, imagine hata mimi nimetafuta namba yako sana. Nimekutafuta sana sis. Nimekutafuta.
Unanitafuta ndio nikuje nikuadvertisie, niambie wasichana wakuje kwako waombee wapate mabwana.
Ah, sio hivyo, sio hivyo mdosi, sio hivyo sister, sio hivyo, sio hivyo hata kidogo, sio hivyo, sio hivyo sister, hata kidogo, sio hivyo.
Kuna mwenye alikuja akasema hapa anakujua unanyonganga na wasichana, we ni mkora, na wakasema ukiendanga kwa kanisa yako lazima watu wachinje ng'ombe.
Sister, yeye mtu naye alikuwa anatafuta kiki tu, alikuwa anatafuta kiki tu. Nataka nikutafute nikuelezee ukweli wa mambo.
Yeah. Okay, hakuna shida. Haya pasta, nikaambiwa kumbe huyo Kiki unamjua, huyo msichana ni malaya, kumbe hata alifanya harusi na bwana yenyewe.
But sema, wacha nikwambie my sister, but nashukuru mlinisaidia, haki mliosimama na mimi. We, nimeona nimenyorosha.
Oh, umeona na tulipigia Safaricom. Safaricom akasema hiyo pesa ni uongo. Alafu huyo msichana hata hajui kuedit, anaenda na edit tumemtumia 4 million.
Ah, yeah, ile kitu makosa alifanya makosa moja tu, moja ile alifanya.
Kuedit.
Alikuwa na message zingine kwa simu, alikuwa na message zingine. Sasa akastukia ile pressure mlikuwa mmempatia. But mimi siwezi kuwa na beef na wewe. Ni mtu mkubwa, we ni master, unaweza nifanya mambo mengi sana. Unaweza nifanya hivi siku moja nikakwisha, na sitaki kukosana na wewe, sitaki.
It's okay. Tunajua pasta, hii ni mchezo ya town, unaelewa kila mtu amekuja kuishi town. Unaelewa eh? So wacha mimi nikuache ufanye mambo yako, mimi nifanye yangu, as long as hujanikosea.
Lakini mimi
Lakini ule Kiki nasikia ule msichana anatusiananga huyo Chinese. Nasikia anatusiananga kona matusi. Akikutusi wezi lala. Lakini unaona mimi nilikufa, nikazikwa, nikafufuka. Mimi mwenyewe hapa, mimi mwenyewe hata mimi naendanga na jitusi. Yaani mimi siwezi mtusi juu hajanitusi. Hey. It's okay. But hawa watu wangu hawa, they are not, hawa mafollowers wangu, they love money. Ukitaka wakuja kwa kanisa yako lazima wanunulie unga, lazima ulipie watu rent. Ndakuletea watu 5. Nikupandisha hapo watu 5 walipie rent 5,000 5,000.
Jioni
Ati jioni, mbona si sahi?
labda kwanza 2,000, labda jioni nitakuja life yako ndakuja. Imagine
So jioni tuna agree utawapea pesa ngapi ngapi tulipie watu. Unajua mimi na wewe inafaa tutoe sadaka tu tulipie watu rent. Tutalipia watu rent ya pesa ngapi ngapi?
kwanza nalipia wawili
Wawili ya pesa ngapi?
3,000 3,000.
Elfu. Nairobi kuna nyumba 3,000, nyumba ni 5,500.
Wanajiongezea master, si wanajiongezea madam, wanajiongezea sister yako.
Pastor, let me hope umesema ukweli.
Mimi sidanganyangi.
Unaona venye ulikuwa umefungua live yako nilituma walie wa kuangushia account. So I will not do that. Unafaa ukuje utunini hivyo. Amesema 3,000 3,000 atalipia watu 3,000 3,000. Yes. Alafu acha nikuulize huko kuna washirika wanakujanga wako na magari nini na nini. Unajua sisi ni malaya tunataka wale wababa wenye wako na magari huko nao. Wenye wanakuja kwa kanisa yako wako. Sisi tunafanyanga hivi Pastor Kanyari tupo. Tunaambianga daddy Kanyari. So lazima ujue watu wenye una deal nao, si mafietu. Uko na wenye wako na gari
Wengi.
wengi, so tukikuja tutawapata. Huyu ni nani kumanina analia kwa live yangu takataka, mtoto wa malaya wewe. Enda ukalilia kwa mkundi wa babako, block confirm kumanina kumanyoko lingana mazi mulabe embweno.
Usitukanane. Wewe ni mtu wa maana jamani, wewe ni mtu wa maana, usitukanane.
Basi acha nikuambie na nakwambia ukweli. Mimi ni mtu wa maana, lakini mimi najitembelea. Mimi ni mtu mwenye kwa mganga na chinja kuku. Maombi yako haiwezi nishika.
Mimi sasa na wewe siwezi, wewe siwezi kuombea vibaya, na kama kuna rafiki kwa roho yangu, niko na marafiki wa maana. Mumenikaribisha TikTok na wewe si mtu mbaya, labda mtu akuelewi, labda ule mtu akuelewi ndiye anaweza kupishana na wewe, lakini in fact mimi nimefuatilia vitu zako sana. You are true person.
Naona unataka uniweke nikuwe mshirika wa kuchukua sadaka na tutafanya pamoja. No problem, we'll do together. No problem. I'll come.
Utakuja.
Ndakuja, si unilipie ndege.
From Uganda to Kenya is not expensive. You just check flight and come.
Uko Uganda. Lakini wewe uko na kipawa ya kuongea. Kipawa.
Pasta umeanza kunitabiria. Pasta niambie kama, but pasta niambie kama ndapata bwana.
Siku
Nimechoka kuwa single, niambie.
Ah, wezi kuitisha pesa.
Hey! Mmesikia pasta amesema hizi nitisha pesa. Mimi ni wa bure juu mimi nitahubiri injili.
Ah, we mtu akinigusa utanitetea. We mtu akinigusa utanitetea. Sasa wewe
Kwa hivyo
mambo yako ndaifanya kwa uzuri. Kwa uzuri.
So kanisa yako iko wapi ndio watu wakuje wakutembelee?
Kanisa iko Komarock.
Homa Road.
Yeah.
Atuna ebu tumulikie huko tuone watu wangapi wako kwa kanisa. Tuambie kanisa yako inakujanga over 2000. Pasta, si watu 100 wako kwa hiyo kanisa.
Sister, sister, nashukuru kwa sababu ya uzuri wako tu peke yake. Lakini kuna mtu mwingine anataka kunigonganisha na wewe. Juzi amenipigia simu, nikamwambia wewe usitaje mambo ya huyo msichana kwangu. Yeye alifanya kazi kwa haki na alifanya kesi na nilienda kotini. Usijaribu kunitafutia maneno kwake na yeye. Nikamwambia leave me alone, niache na marafiki zangu wakae, walikuwa wananifundisha kuishi, na kama singeenda mambo ingekuwa mabaya. Bali mimi nashukuru umenisamea.
So pasta, so hakuna shida, tumekusamea, lakini utalipia watu rent, nitakupandishia, utawalipia rent. Lakini pasta, kaa ukijua tulishakujua, lakini tutakuachia tu mchezo ya town tunaielewa.
Lakini imagine, wacha nikuulize sister yangu, wacha nikuulize, wewe ni mtu mzima, kuwa na hutu sasa. Hebu niambie ile makosa mimi nimefanya, ile makosa tu Juma, labda naweza jirekebisha, nimefanya
Makosa yenye ulifanya ni wewe kukubali kuingia kwa hizi vikikikiki za kijinga kijinga is not nice.
yes sister.
Kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, mimi nikiongea niseme mtumishi wa Mungu ni mwizi na kuharibia jina. Sijui kama unanipata. We ni mtu mwenye ukisimama kwa madhabahu ukinena, mimi nafaa nikuje niseme pastor ameniombea, nimenena. Lakini sasa we kukubali wakuchafulie jina ati umeiba, sijui umechinja kondoo, sijui nini. Hiyo ni vibaya.
Lakini unajua ile makosa iko pale. Watu wamenipatia mambo tofauti tofauti.
Yeah.
Sikujua kana kuwa hiyo mambo siku moja inaweza kuja kwa mtandao, lakini alinitafuta akaniomba msamaha, nikamwambia because mimi ni mtumishi wa Mungu na hata wenzake wa Amerika by the way, namba yangu alipata Amerika, si hakupatia Kenya, hakupewa na Mkenya hapa.
So basi unataka kutuambia wewe unaombea watu wanapata bwana wazungu.
Ui, kai. Niite watu wa Amerika hapa jioni niwatumie message wakuje, nikuletee watu 50 ya
Basi hata nikuambie, sisi hatungojei tukuje utuombe. Sisi tunaendanga Telegram, tunaenda kwa Tinder, tunaenda kwa ma-app, tuna download, tunatafuta wazungu wazee. Wanatupata, hakuna cha kwenda ati kuomba. Wote nikuambie pasta, unaona hata pasta wewe, chukua maji ya chumvi, sea salt, oga. Jigarishe, eh? Kata kuku jizungushe, fanya hizo uchawi uchawi, kila kitu itakuwa sawa. Hizi stories hizi, unaniambiaje napata bwana? Bwana ni Yesu peke yake, hao wengine ni mabwana. Na watu wamekufollow. Kweli hawa mama wanakupenda.
eh?
Naona wanakufollow, wanakupenda.
Hebu wacha nikununulie nyama ukule, wacha nichukue namba, nikununulie tu nyama ukae TikTok. Haki unitetee wasinipige. Haki ni watu walikuja kwa live yangu wanalia, mimi nashindwa wanalia nini na sijakosea mtu.
Pasta, nyama ya pesa ngapi? Nyama ya ngapi?
2,000.
Mimi nyama 2000 mimi. Mimi naweza kupea hata 10,000. What is 2000? 2000.
Sio ni lunch.
Kwani unaniita mimi mtoto jinga? 2000.
Yaani lunch unakula ya shilingi ngapi?
Pesa yangu. Mimi ni mtu mwenye anataka kupelekwa out na 10,000, 5,000. Wacha nikupandishie mtu umnunulie hiyo nyama. Ngoja.
Peter, shuka kwa guest yangu kumanina wewe. Si nilikuwa nafikiria umeenda kwako, nini unakaa hapa hivi? Na hiyo mguu yako mzito hata zikikanyaga kaburi ya mtu haiendi chini. Kumanina. Hey! Haya. Nunulie huyo nyama ya mia. Kama msema namba. Hello.
Mambo. Sia nitumie na kwa hii namba yangu iko kwa pale, alitext nimtumie, natumia hii simu.
Haya, shuka chini utext pastor hiyo namba.
What?
Aki pastor, usipomnunulia hiyo nyama, pastor aki ndakubuli mpaka ukufe. Mimi nakwambia kitu ya ukweli. Unajua mimi ni wazimu.
Wewe. Hapana, wewe ulinitembelea hata sikulala.
Hi Pela, Isaac Pela. Unaona hao mazobuzobu wamepita ndio tunawafanyanga hivi. Hi, ule alilipia vacation ya Dubai. Isaac Pela. Wewe unataka kunipea 2000 na mimi niku
Unajua wewe ni celeb. Wewe ni celeb.
Wapi? Mimi ni celeb wapi? Pastor, unajua ni wacha nikwambie mimi nimeshaelewa hii ni mchezo ya tao, but siku nyingine usijaribie jina yako kuingia kufanya vikikikiki kama hizi. Itafanya hata watu watakosa kukuamini.
Na imagine unajua kitu kime Suliona alipata bwana ama hakupata? Tuonge ile ukweli sasa.
Alipata bwana. Mimi ule msichana simuamini. Stori zake zenye nimesikia simuamini, simuamini na sitamuamini. Na hata nilisikia ni bibi yako mnapanga kuoana.
Mimi nimeoa haki. Mimi nimeoa haki. Nikuletea bibi yangu hapa.
Mlete tumuone.
Ngoja nimuite.
Na kwanza tumesikia pastor uko na TV, unataka tukufanyie hivi madrama ndio TV yako iende. Aya, nyinyi watu wote mmepanda kwa guest mnataka 2000. Hii 2000 mtapewa na mtenda mtatoa huko masadaka kwa kanisa.
Anakuja.
Hujatuma guest.
Na wewe unatoa watu 800. Nilikuwa na juzi unakuwa na watu kama mpaka 2000.
Mimi sina viewers but mimi nachamba. Unaona mimi pasa nikisema nataka kukutusi, ndakutusi mpaka ukuwe mwenda wazimu. Alafu hata ndatuma watu wakuje kwa kanisa yako wabebe speaker, wenye kubeba nini wabebe, tukiwa na PETER KIOI. Si tulisema tunakuja kukutembelea.
Lakini sasa uze ukinimaliza mimi haki na mimi si utakuwa umeniua.
Hatuwezi kuja lakini lazima ukipata PETER KIOI, ambia PETER KIOI pole kwa sababu ule msichana alitusi PETER KIOI vibaya sana.
Hata mimi hiyo kitu nataka kwa mbona alimtusi? Alimtusi pia?
Wacha nikuambie, unajua penye kenye PETER KIOI anaweza fanyia huyo Chinese. PETER KIOI anaweza enda akachukua Chinese na akachukua Chinese akatreat Chinese kama bibi yake 2 weeks kwa nyumba na akamtandika.
Ah. Ikiwa mama yake. Eh. Ah.
Unajua PETER KIOI? PETER KIOI sinanenanga maandamano anashikwa na anatolewa. Unajua PETER KIOI
Lakini ana heshima mzuri sana. Yule jamani mjamaa mzuri sana.
akisema tu wa tukuje tukutembelee. Unajua ule pasta mwenye alifira kijana mwingine mkundu. Pasta nani ule museme jina yake? Pasta nani guys? Guys, mnikumbushe ule pasta ambaye alifira wale nini? Pasta nani? Pastor Ben alifirwa mkundu na pasta mwingine. Tulienda tukachoma kanisa. Hukuona? Ndio huyo Peter amekuja. Ndio huyo nimekuambia Peter akisema tu mwa, everything is gone.
Ah, Peter ni mtu mzuri. Peter ni mtu mzuri. He's a good guy.
Yes, but yule msichana alitusi Peter. Na Peter
Anastahili anataka naombe msamaha. Mbona atusiane?
yes.
Anastahili kuomba msamaha. Kama mimi niliomba msamaha, nimeomba msamaha, mbona yeye atusiane? Si alileta kesi na kesi ikaisha. Hata mimi nilimuomba msamaha, nikaomba msamaha, mimi sina shida yoyote.
GIGY DOLLAR.
Naam.
Niombe ruhusa manake mimi ni moderator, nimemute. We mute. Mute GIGY DOLLAR.
No, niko sawa.
Yeah, mute. Pia we mute. Nataka nikuambie kitu GIGY DOLLAR, na mbele ya pasta na mbele ya Mungu. Siwezi danganya.
Afadhali niibe ama nipoe bure, lakini sipendi kuhongwa. Huyu pasta alinihonga jana usiku. Huyu pasta alinihonga usiku, na pasta, unajua umepatia wasichana watano mimba kwa hiyo kanisa yako na unawatishia kuwaua, na ndaeka evidence hapa. Tulia kwanza. Kwa kanisa yako inakuanga na gate ya black hapo nje kuna tent na kuna gari zimepakiwa hapo na kuna gari mbili, sijui ni orange ama ni pink. Wewe unaniangalia, wewe tulia hapo, pia wewe utadinywa. Mama, hata wewe niangalia hapo.
Huyo ni bibi yake, bibi yake.
Sasa sikiza kitu bwana yako anafanya huku nje. Sikiza ukiwa hapo. Kwanza, kitu ya kwanza nikisema alinipigia, evidence ndio hii. Adanganya aseme hakunipigia usiku. Hapo ni ngoja nijiweke big screen, kwani sinaweza kujiweka.
Yeah.
Huyu ni wewe hapo juu. Ni wewe huyo. Pastor, ni wewe huyo ulinipigia. Ngoja. Ni wewe huyo ulinipigia usiku. Ni wewe huyo. Ambia mke wako atoke hapo, manake Kenya atasikia atatoroka leo. Nakwambia ukweli. Unmute, unmute. Unmute, finya microphone hapo, accept. Unakumbuka ukinitumia shilingi 3,000 usiku za kukuprotect huku?
Pastor ume mute.
Unmute wewe. Si unmute, kuna microphone hapa. Ngoja nilete message ya M-Pesa ulinitumia 3,000.
Sasa Peter, nikuuliza swali bro.
Tulia.
Kumewaka.
Mimi siwezi funika maovu yako.
Eh?
Mimi siwezi funika maovu yako.
Sasa maovu gani Peter?
Hata kitu ya kwanza, kuna msichana alileta mtoto umwombee kanisani, si ndio?
Eh? Mugani baba?
Msichana mwenye ulimzalisha wewe anaitwa Rose, anaitwa Rose.
Mugani? Rosi mugani? Aha.
Mwenye ulimzalisha huyo ni mmoja tu. Namba ngoja, wewe cheka tu.
Eh? Aha.
Wacha niongee juu this guy is a manipulative guy. I'm not laughing here. Ukitaka kujua sihongwi, uliza Karangu wa Muraya. Yeye alitoa 50,000 plus other properties on me. Nilichukua nikakula na nikasema ukweli hapa hapa, sikudanganya na sitadanganya leo kwa sababu yako. Sitadanganya leo kwa sababu yako. Na si na waifu wako ndiye ako hapo, mwambie atoke, mwambie bibi yako atoke hapo.
Mmemute.
Toka, unmute. Mam toka hapo, mam toka hapo.
Mama ende uhubiri pasta yako tukidili na yeye.
Mam enda, we enda upili leo because hapa kuna kucha leo. Bwana yako amezalisha wasichana sita.
Kuja imebaki dakika 3. Kioko, imebaki dakika 3, acha niende live alafu ndarudi. No problem bro. Mi sina shida.
Wewe uende usiende, wewe enda utarudi, sawa.
Pata ushahidi.
Mimi niko hapa.
Nikuje saa ngapi?
Peter, kwa hivyo alikutumia 3,000.
Hata nakuone kabla
Okay, jana kulikuwa hivi.
Eh.
Tulikuwa tunatoka town kule Embassy. Nikakumbuka na nikaenda kwa zile clips. Zile clips mliongea matusi kapita, ukaongea ukweli. Na mimi nilifundishwa kitu moja, na wewe pia nakufundisha kitu moja. Hiyo kitu weka kwa akili yako. Mema yanabaki kuwa mema tu. Mtu ameongea ukweli. Kama unaweza mnunulia soda, si mbaya. Hata wewe kununulia soda mimi si mbaya. Mimi siwezi kukuonga bro, siwezi. Mimi ni mtu wa backing hivi. Kama nikukufa acha nikufe kimani solo. Kama nikusaidika nisaidike. Hiyo ndio life yangu. Na mimi nimezoea kujilea. Si mimi by the way hata mimi sijaipigana na mtu. Hata mimi sijai kombana na mtu. Na siwezi kombana. Reason ya kombana nini?
Kwa 3,000 ulikuwa unanunulia Peter soda.
Kama ni unajua acha ulisikiza clip bila alisema dakika ya mwisho.
We nimekuja hapo umenipandisha, nimekuambiaje? Thank you very much. Uliongea ukweli. That's why hiyo ndio uhusiano.
No, ulikuwa unataka kuninunulia nyama 2,000. Pia mimi ulikuwa unataka kunionga.
Ndio nimekuuliza na kuanga juu ya nini? Nikuulize, umeenda ile clip vile tulikuwa kotini, unaona vile uliongea? Mimi napendanga kitu cha uwazi.
Mimi nilikuwa against you.
Napenda.
Hata mimi niko against you from that moment mpaka sasa ulinitumia pesa to manipulate my mind.
Mimi nilikuwa against you. Tena unanilipa kukuwa against you.
Sasa nikuulize Kioko.
Wacha nikwambie pasta kitu unafanya. Ngoja. Wacha nikueleze ukiwa hapo. Kwa kanisa yako kuna vijana zaidi ya 6 ambao umewapatia simu, ambao wao ndio wana text washirika, wanawaambia wewe hivi ndio unafanya pastor. Wanawaambia hao washirika utaongea na mtumishi wa Mungu. And they are the same same people. Na wanawaambia kuna nyoka. Ukienda kwa boma ya mtu kuna mnaendaga mkiwa group, alafu unawaambia wacheni tuingie tuombe. Si mnawaambianga tuingie kwa nyumba tuombe? Kwanza ni ukweli mpaka hapo.
Ule alikwambia ni hebu niite kwenu, niite kwenu Peter, niite kwenu.
Sasa tulia. Unaenda tulia. Sasa sikiza. Sasa sikiza nikuelezee. Nakwambia from someone that has experience and seen and have evidence of everything that I'm saying. Sasa wewe ukienda unaachanga mtu mmoja kwa gari. Na ni lazima muende mchimbue vitu nyuma ya nyumba.
Nani?
Na huyo mtu ndiye anaendaga anaweka hapo. Alafu unakuja kuwadanganya hii ndio uchawi iko kwenu. That's number one.
Haya, haya.
Number two, we pastor, si hata unakuanga unaendaga unalewa unakuja unakojoa mbele ya kanisa yako unauliza watu ni nani akojoangi mbele ya watu tu hivi. Alafu mtu akianza kukusumbua unaitia wao mbogi. Wewe pastor, wewe sio pastor, wewe ni mkora, wewe ni mwizi jambazi. Unafaa kuchomwa wewe. Unaenda kulewa, unakuja hapa ukojoa kojoa kila mahali. I'm telling you.
Peter.
I'm telling you. And wewe
Haya sawa, wacha tukatisha hiyo story, tutaendelea nayo jioni. Naona uko na story poa.
hatukatishi. Wewe enda, mimi nitarudia mpaka mwisho. Mimi nitarudia mpaka mwisho. Wewe enda, mimi sijali ukienda.
Unasikia vile watu wanadanganyanga watu sasa.
Lakini nitarudia, nitaongea.
Ati na kuitanga moto.
Mimi siwezi danganywa, siwezi danganywa.
Unasikia?
Uko na church hapo Komarock, ni Komarock.
Watu ndio unaonanga mtu anaingiza mtu kwa issue, mtu hajui chochote, mtu hata mjawahi meet, lakini anapewa the story.
Hakuna ati haujui nini? Kijana mwenye mlikosana na yeye last time, mlikosania nini? Ule kijana mwenye anapigana simu.
Sasa ukisema bidhaa, unajua na mimi nastuka sana bila mubaya, sound itapanda juu.
Tulia. Huyo kijana mwenye mlikuwa mnapigana na yeye, si mlipigana kwa sababu alikuuliza hao watu wenye tunapigianga simu kuambia wako na nyoka kwao inawasumbua, akakuuliza na hiyo nyoka sisi ndio tunakuaga nayo kwa hii kanisa.
Yote.
Kwa nini wewe unataka kudanganya Wakenya? No, I cannot allow that because you have sent me money. No.
Haina shida bro. Wacha jioni ndakuja ama ndakuita kwa live yangu. Hiyo story ikuwe nzuri kabisa. Sawa.
Mimi ndakukanyaga kila mahali.
Ni sawa bro, no problem. No problem.
Mimi nitakukanyaga, hakuna cha
No, sawa Peter, sina shida. Mimi siwezi kutusi kitu cha kwanza.
haya. Na uhakikishe
Na sita kutusi, I respect you a lot. Siwezi. Hiyo kidhani ati naweza kutibu, no.
mimi sikutusi. Mimi siwezi kukutusi, mimi nakwambia ukweli.
Yeah, unajua unaona vile watu ati wanatusiana. Mi nilipita niende basi.
Wetu.
Tukutana wewe jioni.
Hakuna enda wewe.
Sawa.
Sisi hautatukatisha because tunakutana. GIGY Dollar, nakwambia kitu ambayo ni realistic eh. Huyu pastor amezalisha msichana anaitwa Rosie. Na huyu pastor anakuja kumwambia kuja nikuombee mtoto wako kuna ugonjwa. Na ni mtoto wake. Rafiki yake akamuuliza, nimekuona kanisani na mtoto. Si uliniambia uko na boli yake? Akamwambia wewe chorea. Huyo msichana ako hapa, hiyo saa pastor atakuja hapa, nitaweka kila mtu hapo, hao wasichana wote nitawaweka hapa. Wako 6. Analala na wao.
6.
Na kuambia ukweli, mimi alinitumia do na akaniambia you make sure Nobody talks about me negatively on media. Pesa, wacha nikuonesha evidence kwa hapa.
Liz, I will up you. Ebu guys mtap tap na mnifollow. Si nimeambia pasta hii ni mchezo tu ya town tunaielewa. Amjasikia pasta akisema Gigi utani protect. Utani protect, unaona?
Ndaanza na call nimewaonesha ndio yeye alinipigia. Hiyo ni yeye huyo alinipigia, call ni hiyo. Haya. Wacheni kunipigia. Wacha kunipigia, usijaribu.
Ni pasta
Wacha. Ndio hii pesa.
3000. Steven Juma
Sio yeye.
ni yeye.
Haya. Mimi after that, kuanzia juzi nimekuwa nikipokea inboxes. Jana kwanza msichana alikuwa kwa nyumba karibu apartment ilikuwa hapo. Sawa. Akaniambia, Peter, nifungulie kamera niwaoneshe na nitawaambia tabia za pastor.
Ehe.
Akatupeleka mpaka kwa kanisa. Wale walikuwa live yangu waliona, true or false. Akatupeleka mpaka nje ya kanisa. False. Akatupeleka mpaka nje ya kanisa. Akaelezea tabia zake. Na akaelezea vile anafanya kwa kanisa. Na mimi nikamwambia tulia. Kuna wasichana wawili, watatu, wacha nikuoneshe evidence. Kwa sitataja huyu na huyu, ndawaonesha hao wasichana kwa madhabahu.
Yeah.
Ngoja nawaonesha.
Pasta mwenyewe ndiye alijitakia hii chai. Guys, mnitumie hati mimi mnifollow. Ala. Na Peter alituambia hapa ndawatafutia huu pasta. Nitatafuta pasta, stories za pasta. We. Pasta ameenda kuhubiri. Mbona mu atieri kanya wetu? Peter anarudi. Atieri Kanyari wetu. You cannot. Hi Gigi. Bro, avap you.
Ngoja.
Yeah.
Nimewaambia kuhusu wasichana watatu na wawili kati yao nataka munitafutie muniletee. Kama hii si chachi yake, kama hapo sio kwake, mseme. Kuhusu hao wasichana.
Hiyo ni church yake.
Na hii ilikuwa 2023. Hii ilikuwa 2023. Sawa? Kuna maneno hapa. Wacha akuje hiyo saa niwaambie ni kwa nini nimeweka wasichana hapa. Haya. Angalia chat ya rafiki ya huyo msichana alipatia mimba na rafiki yake.
Soma peke yako. Unasikia ball ni yake, sawa, but usiambie mtu. Wacheni kunipigia. Saa hii sio masaa.
Ngoja nimalizie kusoma hiyo ya mwisho.
Soma hata hiyo ingine, kwani kesho?
Niliona ukipeleka mtoto aombewe. Nasi anajua. You can work hard for your kid.
Wewe tulia. Bado ndaweka mingi kuliko huyo. Na the sad part, this pastor, kuna mtu jana nimeandika kwa page yangu. Huyu.
Akiwa
Chinese sikusikizi. Chinese unanitext sahi inbox, unaniambia kama ninaweza kusikiza hata kidogo. Siwezi kukusikiza. Sahi sahi ndiye ana text.
Chinese mwenye alikutusi.
Chinese nitakuanika because si ulikuwa unaishi tu huku hii area na ukaolewa under one month na Mjaluo na ukatoka ukahama ukaenda ukamletea wanaume wakuja wakaiba vitu zake za nyumba. Alo, Chinese unafikiri sijui kama ulikuwa unafanya hapa Ngong Road kwa nini? Sawa, hapo kwa club. Unafikiri sijui hiyo biashara ulikuwa unaendeleza? Chinese, saa hii sio masaa. Nilikwambia you dealing with a wrong dude. I am a wrong you, dealing with an idle person is the worst thing you are doing in the world. Chinese, tulia hapo. Tulia hapo because hata ngono mnafanya na huyo pastor. Sawa? Umesikia? Mimi ni mjinga. Nilianika, ninaenda polepole juu nataka kungojea akuje. Aya, nilianika huyu msee. Huyu hapa.
Chinese ni wakukwambia umsikize after kumtusi, after kutuchezea.
Katika pita pita zangu TikTok, nikapatana na hii post kwa jamaa anaitwa Patohood. Patohood ni gift hapa TikTok. Nikamuuliza huyu, nikaona jina ameandika hapo, lakini unajua chai ni ngumu kupata. So ikabidi nikaenda pale. Nikamuinbox, nikamuuliza Patohood, jamaa anaitwa nani? Si jina nilikuwa nauliza, nilikuwa nataka information. Akaniambia anaitwa Gideon. Nikamuuliza what is the problem with Gideon? Akaniambia nitakwambia kama hata comply. Alikuwa ameandika hapo watu wamtafutie yeye. Nikatafuta huyu jamaa mpaka nikajua location yake. Sasa nikajiwekea hiyo because number iko on public domain, nikaipata. Kidogo kidogo nilipompost mimi, kidogo yeye akaanza kupata threats. Huyu jamaa anaitwa Patohood akaanza kutumiwa threats. Wacha nikuoneshe the threats.
Chinese usijaribu kuomba msamaha. Juu bado hata tujakutengenezea day yako, we are still working on you. Period.
Akapata hii. Huyu ni Patohood alimtext akamwambia ni kama bado unataka tuvurutane juu huchukui simu. Yeye akamwambia kuanzia Thursday niulize, ninakunyamazia kwa sababu siko mjinga, but ikifikia watu nashughulikia nao utakosa. Usijaribu kuharibu kile nimetengeneza wewe. Ukijua kile nafanya ndio nikulipe. Haya, hii business mimi nakwambia ukweli, and I'm saying it being at risk because Inahusu mpaka mtu mwenye ako kwa government na huyu pastor na nani na one of the people that ako kwa ile inaitwaje ile ya rais ile protection iko huko. Sasa nikamuuliza what is happening. Kuna biashara ya mafuta na bunduki. Yes, presidential escorts. Mafuta na bunduki. Nikasema hii story iliendaje? Nikamwambia have it ever reached in court? Ndio hii. Ndio hii. Ndio hii. Sawa? Hii ni warrant of arrest. Hii ni warrant of arrest imetolewa. Ndawazungumzia tu baadaye. Nikasema sasa kama ilikuwa hivyo iliendaje? Pato Hood peke yake amepoteza 1 million. Pato Hood 1 million. Through this channel tu unaiona hapa. Ndio maana yake nakwambia ukisikia unajua kenye nafanya kweli. Sikiza, nikasema sitaendelea kukaa hapa, nitaendelea kuvurugana mpaka nipate. Nikaenda another move. Nikaenda bahati mbaya Facebook. Nikapata kwa Cyprian Nyakundi. Cyprian Nyakundi. Nikaenda mpaka Facebook nikapatana kwa Cyprian Nyakundi. Kwa Cyprian Nyakundi nikapata huyu jamaa akiwa kotini. Ndio huyu. Guess the person that was behind him. Guess the person that is behind him. Now you know. Now you know. Nikarudi kwa TikTok yangu kwa page yangu penye nilimpost. Nikapata dem anaitwa Anit. Anakuanga sana kwa Jennifer na Nyakwar. Anit level 38 ama something. Ameandika comment akasema is a con, is a thief, I'm still looking for him. It is there. Wacha nikuletee evidence ya nani ya huyo dem akiandika.
We. Gigidolo wewe ni lesbian. As long as sijai lamba kumako, where is the problem? And if you feel like I wanna try to, unataka nianze kulamba nini hiyo kuma yako, nilete nianzie na ya mama yako blalifuagada. Msinilete na venye sauti yangu sahii inapotea. Sasa pasta, na wewe ulikuwa unataka hii chai ndogo ndogo, sasa hizi ni nini? Kumbe pasta unataka kununulia yako tu nyama ya 2,000, kumbe tu hii mambo ni kubwa tu. Guys, kidogo kidogo tupate evidence. Hii 2K pasta, si pasta alikuwa anataka nimprotect. Ati wacha nikununulie nyama. Acha nikununulie nyama ya elfu ngapi pasta? Ya elfu hii. Ona sasa kumedoga doga. Anywho's. Ndio nawaambianga pesa za bure. Unaona sasa penye mambo zinatokea. Hi Mishi. Peter analeta evidence. Nilimwambia hapa mambo ni evidence. Aya. Sasa pastor alikuwa anataka kutrend. Angalia venye wanampea kutrend ya bure. Free trending. Free trending without no money. Ndio huyo sasa. Aha.
Yaani sisi ni
Aya, niliwaambia nilitoa picha kwa page ya Patohood. Ndio mtu asiseme niko jaba.
yeah.
Hii page ni ya mtu anaitwa Patohood. Unamuona alipost huyu jamaa hapo?
Yeah.
Anit, nimekimbia comment section yangu ni kama hata alitoa hiyo comment, but ndio huyu alinitext. Alinitextingi huko juu, alafu baadaye akaniambia give me a call yesterday at 9:50. Ndio hii namba sitaki kuonesha yote. Si unaona? Nikikwambia huyu pastor ako kwa biashara ya ulaghai. Patohood ako hapa. Mpandishe, muulize, mwambie kama nadanganya, apande hapa Patohood. Kama kuna kitu yoyote nadanganya,
Mpandishe. Mpandishe.
Patohood mpandishe.
Bro, wewe ni moderator mzuri.
Patohood uko hapa. Sija, ngoja niangalie kama Patohood ako kwa nini. Patohood.
Ha.
Akikwambia
Ndio huyo ama?
ndio huyo. Apande tu. The reason why the pastor alinitumia pesa, the reason why pastor alinitumia pesa ni kuambia, amesema ako church. Toka tu nje kidogo, nataka tu confirm if I'm lying or not.
Ako kwa chache huyo pasta.
Toka tu nje. I cannot. Haiko kwa hiyo church hiyo pastor. Anasema ako church. The reason why alinitumia 3000 na akanipatia words to be protecting him, and the reason alikuwa anakuja kukupatia hiyo 2K, alikuwa anataka story ishie hapo.
Unajua ameniambia I can protect, I mean, amekuja hapa akaniambia you can protect me. Akaniambia Gigi you, unajua yani ananisifia.
Tulia, tulia, tulia. Jiji ya Patohood, nataka tu animate kidogo. Useme kama nadanganya ama urudi church. Useme nadanganya ama naongea tu kweli.
No, ni ukweli by the way. It's so true.
Eh?
Hata jamaa ametoka kuni text tu saa hii ameniambia sijui atalipa sijui nini nimpatie mpaka Tuesday, lakini nimemwambia post sitoi. Amekula pesa hata almost 15 million. 15 million. Watu niko na obi zao na haizi shikwa.
Ehe.
Mi nimejaribu mpaka kwa DCI, DCI wenyewe mpaka presidential escort niko naye mwenye nimepeleka IPOA anafaa kuwekwa ndani pia amekula 40K. So yep.
Bro umemute.
Dola mimi nilikuwa nadanganya, nakwambia it's a chain.
Eh?
And I will not allow 3000 even 1 million ati nifanye ninyamaze. Uliza Karangu wa Muraya who is Kioi. Uliza Lady Maggie. Yeye alinitolea 200K na bado nilimwanika. Si hakuna vile utanihonga ninyamaze. Mimi afadhali niibe. Na nitaikula nikiwa very peacefully. Lakini mambo ya kuniambia kuja inbox tu, ati oh tuongee. And I know what you will plan for me, but I will be pinning you location every minute. Ukinyambisha na nyambisha, mwenye anaenda wa kwanza aende. Period. Hiyo ndio niliamua, na niliamua ni hivyo ndaishi kikatili. I will tell Kenyans whatever is happening at the real time. Period. Because why would he come and give me 3000? Mimi Gigi hata sijafollow your pastor. Nilikuwa niko starehe zangu. Nimetulia. Sina maneno na stress zangu nimeweka chini. Sawa. And it is a chain. It's a chain. Acha nikuambie Gigi Dollar. There is also a gifter on TikTok. Wachana na hiyo. A gifter on TikTok collaborated with Mama Lucy Hospital. Wakatoa mama wakati alienda kufanyiwa CS. Wakatoa ni inaitwa kidney ama inaitwa nini? Wakatoa moja.
Leo jioni mtaniona moto moto.
Hey. Aha.
Leo.
Aha.
Yes, it is happening in real time. Alikuwa anafanyanga na hospitali iko Eldoret, Mediheal.
Wa.
The person ako US, network ya kupeleka iko Kenya, mahali ya kupokelewa iko India.
Hey. Hey. Mambo ni mengi, muda ndio mchache.
It is happening. Bado sijaanika Kenyatta, bado sijaanika Kenyatta Hospital. Hawa watu wenye wanafanyanga usafi sahii wako 3 months hawajalipwa. Mtu amekula pesa ni mmoja, na mwenye anasimamia Kenyatta Hospital bado asikizi watu, mpaka wengine wamerushwa nje bado. Na tunaenda, I will be speaking on major cases mpaka nitawakanyagia hapo mpaka ile siku mtanikaras, mtashinda hiyo siku, lakini nikiwa hai mtashinda hakuna.
Lakini Peter, hata ni huu pasta alifanya hizo makiki zake akaenda, mbona amerudi behind kukutafuta?
Anarudi ndiye aoshe jina.
Si unaona sasa, na ulitoka hapo ukisema utaenda kumchunguza, ndio hii umemleta,
Nilikwambia nitamleta in full detail, na bado
na bado anataka jioni, na bado anakuja jioni meeting.
you just messed up when you met Kioi because mimi ni mshenzi na I will dig you out. I will dig you out. Na bado sijaweka daktari mwenye anafanya mwenye ana operate Kisii level 5 hapo kwa x-ray, vile anakula wa mama kwa hospitali na bado anawaitisha pesa
Kwa kula aje, kufanya nao ngono.
na bado ngono mpaka kwao nyumbani. Ombeni Mungu sana leo nikitoka kule, nimetoka nikule kama sijavuta bangi, because hata nisipovuta, hata nikiwa nomo nitaongea. Nyinyi you're dealing with the wrong person, na mkitaka mfanye kenye mnataka kufanya. Niliwaambia hii channel, the reason why unaona Pato Hood anahangaika is because inatoka kule juu mpaka chini. Now it is Kenyans to save another Kenyan. Wakati Mediheal ilipofungwa, aya, ngoja nikuoneshe huyo presidential escort mwenye anasababisha hii kesi yote inakuwa ngumu. Ngoja nikuoneshe yeye.
We. Nameless up me. Gigi ni up. Nameless, do you have something to say or you just want to come up? Eh?
Mediheal is closed.
Hospital.
I'm telling you. Ilifungwa. Kwani si wakati ule tuliongea mara moja wakaanza kunipeleka kotini. Sasa ile ilikuwa kitambo, si leo. Wewe anaitwa Amos.
So watu wameanza kupigia Peter simu. Watu wameanza kupigia.
Achani kunipigia na hizo matakataka za Airtel. Amos, hata namba yako ndio hii. Ndio hii message ulitumia Patohood. Ukimdanganya utamsaidia, kumbe you are part of the game, ulikuwa unataka kumtuliza ndio mkule vizuri. Haya, hata message ya M-Pesa nakupatia, message ya M-Pesa nampea yenye alitumiwa.
These people, they are wicked oh.
Ngoja message ya M-Pesa ingie. Kabla ingie nikikwambia alipelekwa IPOA, wacha nikupatie reference ya IPOA.
Ndio hii. Jiji siwezi hoi. Pastor ulijiingiza pabaya. Wote wenye mkono wao tutawaleta yote. Si tuko hapa na simu yangu ezimi.
Kuna wanasema midley ya Nakuru na biashara ya kidney.
Medihili ya Nakuru na nitawaambia, and I will give you the reason why some gifters are anonymous. Tunagiftiwa, tunafurahia, mimi sikatai gifter, lakini they are harvesting from our own brothers and sisters. Some of them, I've not said all gifters, some, and I'm not attacking any gifter. Genuine supporters are good. Wengi wao wanarudisha tu TikTok shukurani kwa sababu ya kukula kidini ya mtu. Na hapo ndani ya kanisa ndio kuna maneno. Si tuko. And I will not spare any. Even if you're my friend. Thank you. Jiji nimenyamaza, acha ni mute.
So kwa hivyo pastor anajua kenye anafanya. So mimi nilikuwa napewa 2,000 nimsifie pastor.
Yaani jitayarishe, nataka kwenda kule nilikuwa naenda.
Unaona venye watu wako very wicked. Mi sipendangi vitu za bure. Sasa mambo ni mengi huku. Wenye mko kwa guest mko na maopinions ama mtaka tu kupanda? Juu hata mi nilikuwa naongelea chai gani, nilikuwa naongelea vitu zingine. Alafu takataka ingine inakuja na miguu zake kama chuma, sura imempauka. Mwanamke akikaa kwa kamera kazi ni kuuza tu kuma. Yeah. Hebu naomba munifollow. Hii TikTok oh. This TikTok na no good oh. Na no good oh. Mtoto akipanda kama si wa kuanalyze ashuke. Mama Kuku, unasemaje kwa hii mambo? Peter Kioi kuja kuambia hapa vitu mnabishana. Huku nje watu wanafanyia watu maunyama huku nje. Naye ako Germany, ako Belgium ama sijui ako wapi. Lakini anakaa ni mtu mwenye ako Kakamega, kelele kelele. Mama Kuku kelele. Mama Kuku uko kwa shamba? Are you in garden? Mama Kuku ako na kelele. Hawa watoto wametuma guest. Mko kwa guest? Eh, huyu ndio Mama Kuku. Na
Hivyo mi nauliza tu swali la kitoto tu. So ile Chinese kusema yeye aliombewa akapata bwana na amekuwa akifungua live akiwa na mpoa wake ni calculated move.
mimi sasa ndasema nini?
Acha tu ni mute.
Wacha tu nikwambie tu ukweli. Hapa Kenyan TikTok sometimes mtu anakuja kuambia ukweli, mnasema mtu ni mnafiki. Peter Kioi amewambia vitu na ameleta evidence. Watu wajijazie 1 2 3. Tungoje jioni pastor akuje, Peter amwage kila kitu na alete hao watu. Wenye kwenda kanisa, vale bu ongea tusikie. Yaani Peter ametuachia hapo. Mimi nangojea Peter akinipea go ahead ndio tutaongea mengi. Kwa sababu hapa hata mimi mwenyewe mdomo wangu umebaki tu.
Kiki mi sina.
Alo Kiki, hiyo simu yangu ingine ni mpya na I think iko na shida inatakikana nione.
Hauna nini na umetuma guest, ulikuwa unataka nini?
So.
Val, ulikuwa unataka nini?
Kiki.
Yes.
Kiki, mi nataka followers, nataka kufungua live niuze nguo tafadhali.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.